Habari mwanafunzi wangu, wewe ambaye unafuatilia masomo haya ya kujifunza gitaa kwa njia ya nadharia lakini pia kwa njia ya vitendo. Siku hii ya leo nimekuletea kitu cha tofauti kidogo. Tumetoka kwenye nadharia, sasa tunaenda kwenye vitendo. Lakini kwenye njia ya vitendo siku ya leo tutakwenda kuangalia gitaa. Tutakwenda kujifunza kitu kinachoitwa, tutajifunza kitu kizima kinachoitwa gitaa, lakini pia tutajifunza key tofauti tofauti. Sasa siku ya leo sitaki kukufundisha vitu vingi sana, nitakufundisha kitu kidogo sana ambacho utakwenda kujifunza, alafu siku nyingine tutakuwa na mwendelezo wa kitu ambacho nimekufundisha siku ya leo. Sasa siku ya leo tutakwenda kuangalia hili gitaa. Natumaini hapo unaliona vizuri. Tutajifunza kuhusu hili gitaa. Gitaa kama hili, kama jinsi ambavyo unaliona, lina sehemu kuu tatu. Sawa? Lina umbo ambalo ni hili, huu ni mwili wa gitaa kama unavyouona. Alafu pia kuna shingo. Hii ni shingo. Hii hapa ni shingo ambayo hiyo shingo yenyewe imebeba frets, baadhi ya frets pamoja na nyuzi. Lakini pia kuna kwenye gitaa kuna nini? Kuna kichwa. Kama jinsi ambavyo binadamu ana kichwa, basi na gitaa nalo lina kichwa. Kichwa hiki kimebeba keys. Hizi keys ziko sita, yani ni kama funguo ambazo zinakuwa zinarekebisha mfumo mzima wa gitaa kuweza kulia vizuri kwenye mpangilio wake. Sasa siku ya leo hiyo nimekupa tu uweze kutambua kidogo gitaa jinsi ambavyo jinsi lilivyo. Sasa siku ya leo tutakwenda kujifunza nyuzi. Kwanza tutaangalia nyuzi. Kwenye hili gitaa kuna nyuzi sita, na katika hizo nyuzi sita kila nyuzi moja ina jina lake. Na kuweza kujua hizo nyuzi itakusaidia wewe kwenye kujua gitaa vizuri na kupiga key zote kwa kujua hizi nyuzi, kwa sababu ni mwanzo, kwa hiyo unatakiwa kujua kitu kama hicho. Sasa tunaenda kuangalia kama nilivyokuambia kwenye nyuzi, gitaa hili lina nyuzi ngapi? Sita. Kwenye hili gitaa ambalo lina nyuzi sita, kila nyuzi ina jina lake. Nyuzi ya kwanza hii hapa, hii inayoonekana hapa. Hii nyuzi ya kwanza inaitwa E. Hii ni nyuzi E. Mwanafunzi wangu, hii ni nyuzi E. Nyuzi ya pili inayofuata, sawa? Nyuzi ya pili inayofuata ni nyuzi B. Kama jinsi ambavyo unaona hapo. Okay? Nyuzi ya tatu inayofuata ni nyuzi G. Sikia inavyolia, eh? Hii ni nyuzi G, hii hapa, hii hapa G. Haya, nyuzi ya nne inayofuata, nyuzi ya nne ni hii hapa kama unavyoiona. Hii nyuzi inaitwa D. Sawa? Hii ni nyuzi D, hii hapa. Alafu nyuzi ya tano inayofuata ni nyuzi A. Hii hapa kama jinsi ambavyo unaisikia. Hii. Okay, alafu pia nyuzi ya sita ambayo ni hapa juu, hii ni E. Sawa? Kwa hiyo nyuzi ya sita na nyuzi namba moja zote ni E. Sawa? Kuna E ya juu na E ya chini. Hii hapa na E. Okay? Sasa hapo natumaini kwamba umenielewa kwamba hii ni E, hii ni B, hii ni G, hii ni D, hii ni A na hii ni E ya mwisho. Hapo umeelewa vizuri. Utakuwa ukirudia rudia ukiwa nyumbani, ukiwa unaendelea kuangalia, utakuwa unarudia rudia ili uweze kukalili. Kukalili sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa, lakini itakusaidia mbeleni tunapokuwa tunaendelea kujifunza zaidi. Hivyo basi kama tumemaliza kuona hizi nyuzi, okay, ningependa kukufundisha key mama. Ningependa kukufundisha key mama. Siku ya leo tutakuwa tutaangalia key moja tu. Key moja tu.
Kuna key ambayo imezoeleka kufundishwa ambayo ni key C, key C major, lakini mimi siku ya leo sitaanza na key C major. Siku ya leo mimi nitaanza na key A major. Sawa, nataka twende kwenye mtiririko, tuanze na key namba 1 mpaka namba 7, namba ya 8 inajirudia. Kwa hiyo tutaanza na key A, nitakuonyesha jinsi gani ambavyo key A inashikwa, sawa, nyuzi zake zinavyoshikwa, alafu baadaye tutakwenda kuingia kwenye B, tutaingia kwenye C, tutakwenda alafu siku tutakapokuwa tunaendelea tutakuja pia kupiga scale za key hizo ambazo tunajifunza. Okay. Basi twende moja kwa moja kwenye key A. Kama unavyoona hivi ni vidole vyangu vinne. Hivi ni vidole vyangu vinne, sawa. Kwenye key A sasa, hiki kidole namba 1 kwenye key A kama unavyoona, kwanza inakuwa imeshikwa hivi, hiyo ni key A. Lakini basi hizi unazoziona hapa, hizi unazoziona hapa ni frets. Kwa hiyo kuna fret namba 1, fret namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6 na kuendelea. Sasa katika hii key A itapigwa kwenye fret ya pili. Fret ya pili ni hii hapa, na hizi ni nyuzi. Kwenye fret ya pili kidole namba 1 kitashika nyuzi namba 4. Kidole namba 1 kitashika nyuzi namba 4 hivi, okay? Kidole namba 2 kitashika nyuzi namba 3 na kidole namba 3 kitashika nyuzi ya pili. Kwa hiyo A itakuwa imeshikwa hivi. Hiyo, huo ndio mlio wa A na hiyo ndio A. Okay? Sasa basi unaweza ukajiuliza kwamba je, nikishajua tu kushika hivi ndio inakuwa A, kwa key A inakuwa imekamilika, iko hivi. Kwa huo ni mshiko wa A, sawa. Lakini kwenye key A ili iweze kupigwa na iweze kuleta ladha na iweze kuleta ule mtiririko mzuri, kuna key ambazo zinaambatana na E key A. Sasa hizo key ambazo zinaambatana na key A ni zipi? Key hizo ambazo zinaambatana na key A ni key D, sawa? Key D pamoja na key E. Sasa je, key D ikoje na key E ikoje? Ningependa kukufundisha key hizo zinazofuata baada ya kuwa tayari nimesha kufundisha A inashikwaje, B inashikwaje, C inashikwaje pamoja na kuendelea. C, D, E, F, G zote zinashikwaje. A imeambatana na key mbili, sawa? Key mbili ukijumlisha na A yenyewe zinakuwa ni key tatu ambazo zinafanya ziwe kwenye zinafanya mziki uwe kwenye mtiririko mzuri na pia uweze kupata sauti iliyokusudiwa. Kwa hivyo kwenye hiyo key A, key ambazo zimeambatana nazo ni key mbili, sawa? Kwenye mtindo wa meja ni key D na E. Kwa hiyo key A imefanywa na A yenyewe ikaja D, lakini pia ikaja E. Kwa hiyo unapokuwa unapiga key A, lazima ili mziki uwe kwenye mpangilio mzuri, ni lazima utashika pia key D. Sawa. Na ukitoka kwenye key D ambayo ni meja, utaenda kwenye key E. Sawa. Kwa hiyo kama unavyoona hapo tunapata sauti nzuri. Basi hapo nilikuwa nakuonyesha tu mfano wa E chord A, sawa? Hizo key mbili ambazo zimefanya key A.
Nilikuahidi ya kwamba nitakuwa nakufundisha key moja moja kila somo. Kwa hiyo siku ya leo nimekufundisha key moja tu A. Siku inayofuata nitakufundisha key nyingine, ili katika hizo key nitakufundisha pia na mgawanyo wake wa kuweza kuziunda zikae pamoja ziweze kuleta mlio uliokusudiwa. Lakini kwa siku ya leo hizo key nyingine ambazo nimekuonyesha zimefanya key A ambayo ni D na E, tutakuja kuziona katika somo linalofuata. Ni matumaini yangu ya kwamba umepata kitu kutoka katika somo hili siku ya leo, na ni matumaini yangu ya kwamba umeelewa vizuri, na pia naamini katika sehemu yoyote ambayo itakayokuwa ina swali na unataka kuuliza, basi utauliza. Usiache kucomment, usiache kusubscribe, usiache kushare. Unapokuwa una share na mwenzako na mwenzako akapata elimu, inakuwa ni vizuri zaidi. Pia mwalike mwingine ili aweze kufuatilia vipindi hivi vizuri. Na mimi mwalimu wako Etheline K White katika chaneli yetu hii ya Etheline Platinum Entertainment. Basi nikushukuru, asante, mpaka wakati mwingine.